Kuweza kuteuliwa kuwa wagombea wa urais kwa tiketi ya chama The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Na tunaingia katika uchaguzi huu kwa lengo la kwenda kushinda. Watanzania wanahitaji mabadiliko. Watanzania hawana furaha. Kauli mbiu ya chama chetu, Tanzania yenye furaha, inawezekana. Hali ya uchumi wa wananchi ni ngumu. Vijana wamekuja na msamiati, wanasema vyuma vimekaza, na sera za kuweka grisi kwenye vyuma vilivyokaza, kuweza kukuza uchumi unaoongeza ajira, kuweza kuwekeza katika elimu ya vijana wetu, kuwekeza katika afya ya vijana wetu. Kina mama wajawazito, bado pana tatizo kubwa la vifo vya kina mama wajawazito. Zaidi ya asilimia 30 ya watoto wa Tanzania wana udumavu, hawana lishe bora. Matokeo yake wanashindwa kujenga ubongo wao, wanashindwa kujenga kinga ya mwili, wanashindwa kujenga maungo yao. Tunahitaji tuweze kuwekeza kwenye afya na elimu ya Watanzania, tuweze kuondokana na umaskini, paweze kuwepo na mzunguko wa fedha wa kutosha. Mazingira ya kufanya biashara yamezidi kuharibika. Ukitazama mwaka 2015 kampuni mpya zilizosajiliwa zilikuwa kama 8,800, mpaka 2018 zimepungua mpaka kufikia kama 5,400. Mazingira ya kufanya biashara sio mazuri, na tunahitaji tuweze kubadilisha mazingira yaweze kuwa mazuri, watu waweze kuwekeza, wafanye ujasiriamali, wafanye biashara, vijana wetu waweze kupata ajira. Lakini kuna jambo la msingi. Nchi yetu mpaka hivi sasa hatuna katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Mchakato wa kupata katiba mpya haukukamilika. Chama cha CUF kimetoa maamuzi ya kimsingi kabisa. Ikiwa tutashinda urais, basi tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa.